Choto wananiita hat. Nataka niseme hivi. Leo tumeona Riggy G. Na mimi wacha nikwambie Riggy G. Bado hautoshei kiatu ya Raila. Bado hautoshei kiatu ya Raila Amolo Odinga. Ingekuwa unatoshea kiatu ya Raila Amolo Odinga, ungefika Kamkunji. Lakini umeshindwa hata hujafika kwota. Riggy G, wacha tukwambie. Sisi tulikwambia tutakupanga, hautatupanga. Tutakupanga. Maana umekuja yani ulete uchochezi katika taifa letu. Riggy G, tunakuambia enda kwa nyumba yako kule Mathira na uende ulale, uachane na serikali, maana umekuwa nje hiyo muda yote. Hakuna supermarket imeibiwa, hakuna mtu yoyote ameuawa, hakuna mtu yoyote ametekwa nyara, lakini sasa juu umerudi unataka kuanzisha hiyo tabia. Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, Cleophas Malala ambaye wewe ndo umekuwa mchochezi mkubwa zaidi, ukisema mkubwa wako ni Riggy G. Cleophas Malala, wewe ni goon na umekataa kulipa magoon, umekataa kuwalipa. Maana Cleophas Malala ukiwa MCA wewe ni wa one term, haukumaliza, ulitolewa, ukakuja ukakuwa secretary general, ukakuwa half term, ukatolewa. Umekuwa senator, bado umekuwa tu half term, umetolewa. Wacha tukwambie, wewe ni mtu ambaye Atwoli alikwambia ulilaaniwa, wewe si chochote kule Western, na hakuna chochote utakuja kupata Western, kwa sababu wewe Cleophas Malala, wewe uko kama kiongozi wako Riggy G. Nyinyi ni watu tu wa nusu wa half term. Saa hii kama nyinyi ni ndume na wanaume, mbona hamujafika Kamkunji vile mlikuwa mnatishia? Na ndio kwa maana Murkomen akasema aje, Riggy G yeye tu ni kama watu wa kawaida, ni kama wasafiri wa kawaida, hawana haja na yeye. Na ni kweli, unaona hata serikali haijashughulika kwa sababu Riggy G ni mtu tu wa kawaida. Mtu kama Raila Amolo Odinga ndio ungepata sasa kumemwagwa maskari kila kona, lakini sisi tunasema kama Riggy G ndio huyu amekuja, kama yeye ni ndume na yeye ni mwanaume kwa wanaume, mbona hajafika Kamkunji? Wale walikuwa wanapiga mdomo wako wapi? Cleophas Malala uko wapi? Kazi yako tu ni kunyang'anya, kuibia vijana. Saa hii umekataa kulipa magoon wenye mlikuwa mmenunua. Sasa mimi nataka niseme hivi, mimi nimefurahia sana maana Rigathi Gachagua tumemuona sasa. Saa hii imejulikana Kenya na dunia nzima, yeye si kitu. Ndio kwa maana mimi nasema Raila Amolo Odinga, ingekuwa Raila Amolo Odinga wakati Raila alitoka Amerika, tukienda kumchukua pale airport, tulisafiri na yeye mpaka tukafika, lakini mbona watu wa Riggy G mumeshindwa kufika? Nyinyi ambaye kwanza hata ukiangalia mkutano Riggy G walikuwa ni Wakikuyu tu pale, hata sijaona Mluya, sijaona Mjaluo pale, ni Wakikuyu tupu. Maana ukiangalia ni ukabila ndio inaendelea. Na mimi nakwambia Riggy G, this time round tunaenda kukunyamazisha na hautabaki umeongea tena. This time round tuko na wewe bumper to bumper na tunaenda kukunyorosha. Thank you.
Nani huyo jamaa aliuza namba yake?
Aliuza namba yake bana. Aje ashike mwenye.
Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha ndugu yetu Rigathi Gachagua nyumbani. Na wakati anakaribia nyumbani, tunamwambia kwamba Rigathi Gachagua, when you were away there was no abduction. Gachagua, wakati haukukua, the country was very peaceful. Gachagua, when you were away, Kenya was very happy. I'm also informing you Gachagua kwamba while you were away, Harambee Stars wamefika quarter final. Now you are back. Tunakuomba Gachagua uzingatie vile Kenya ilivyokuwa wakati umeipata ukitoka ng'ambo. Umepata Kenya ikiwa na amani, umepata Kenya kukiwa na hakuna abduction, umepata Kenya ikiwa very peaceful. Na tunakuomba wakati umefika wakati kama huu, endeleza huo amani ambao uko Kenya. Jambo la pili kwa Rigathi Gachagua, ningependa kuambia wale ambao wamekunywa hii pombe inaitwa one term, wamelewa mpaka kila kitu imekuwa ni one term.
Hata gari yenye inakimbia inapita wanasema ni one term. Hata Harambee Stars ikicheza mpira wanasema ni one term. Nawaambia hao walevi hao kwamba wakati huu hatuna mchezo wa siasa. Wakati huu ni wakati wa maendeleo. Hatuta tolerate mambo ya kusema ati Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa kwa serikali, mlikuwa mmenyamaza na mlikuwa mnampinga mkisema yeye ni mkabila. Saa hii huu ukabila imepotea na bado yeye anaeneza mambo ya ukabila. Jambo la pili la mwisho, nataka kumzungumzia Babu Owino. Babu Owino, wewe ni ndugu yangu. Babu Owino, tunakupenda sana, tunakujali, wewe ni mbunge mzuri. Lakini niko na jambo moja ambalo ningependa kukuambia. Babu Owino, nakuambia hii Nairobi iko na uchafu mingi. Hii Nairobi iko na makatels wengi. Hii Nairobi iko na uchafu ambao utachafua jina lako. Kwa hivyo ninakuomba Babu Owino, bado tuko na lengo na wewe. Tafadhali wachana na kiti cha gavana. Wachana na mambo ya gavana. Ngojea Babu Owino tukuweke ukuwe president ambaye hatakuwa na uchafu, hatakuwa na shida yoyote. Babu Owino, tegea kiti kubwa. Asante.
Si wewe, ni huyu.
Wacha tu ongee.
Sawa, sasa wewe usiitishe namba.
Mimi usiniulize, utamuuliza. Na Wakenya nataka kuwapea ka warning hapa. Kesho msijaribu kwenda JKIA. Kesho security itakuwa tight huko. Mtu yote mwenye atajaribu kwenda kuwelcome huo jamaa, mutakamatwa na mutawekwa ndani. Huko itakikani raia yoyote. Hata hizi basi kupita huko kesho. Kesho huko kuna security tight kabisa. Huo jamaa ni mkabila, huo jamaa wajali. Yeye anajali tu venye atawatumia. Venye wengine wanasema ati ana sponsor vijana kwenda maandamano ili ende apate uongozi, lakini ukiangalia vizuri, yeye hakuna mtu anajali. Sasa Gachagua si mwanasiasa. Sasa Gachagua ni mtu wa kurusha mdomo ovyo ovyo. Ni mtu wa matusi. Ni kama mama pale sokoni venye akikanyagiwa nyanya, venye anatusi huo mwenye amemkanyagia nyanya, after mwenye amemkanyagia nyanya hajamwambia pole. Si huo ndo kama Gachagua. Kwa hivyo nawaomba Wakenya tafadhali, kesho msiende JKIA, mutashikwa. Kitu iwadanganye ati mwache biashara zenyu ati mwende JKIA. Hamutafaulu kufika hapo hadi mtakamatwa hadi before mufike. Kesho hakuna cha holiday. Gachagua wewe sio special sana. Kesho biashara zitaendelea kama kawaida. Wakenya msifunge biashara zenyu kwa sababu ya huo mwanasiasa mkabila. Kama sisi wananchi ndo tumekataa ukabila, mbona sasa mtu mmoja atuharibie? Wananchi msisimame na huo jamaa. Alafu unajua mimi ni tofauti sasa sana na hao wenzangu opposition. Hao wana support huo wa Munyoro, huo Gachagua, huo Gachia, na mimi naye simtaki. Kwa sababu ukabila ni kitu mbaya kabisa. Ukabila imefanya hadi watu wame lose opportunities mzuri hapa nje ya kupata kazi. Ukabila imeharibu hadi ndoa. Unapata ukikatia mtu wa kabila mwingine anasema wewe sio wa kabila langu, hatuwezi oana. Mfano, kama Mkristo amekatia Muislamu, Muislamu atamwambia hapana, wazazi wangu ndio unikatie, lazima wewe pia uconvert ukuwe Muislamu. Hiyo ni ukabila iko hapo ndani. Kwa hivyo Wakenya museme no to ukabila, no to Gachagua. Huo jamaa na nyota ya uongozi. Ako na nyota kutawanyisha wananchi, nyota ya kutumia vijana kwenda kwa maandamano ili ingie hapo, nyota ya kutusi wanasiasa wengine kama venye tuliona hapo kwa bunge. Kitambo alikuwa na wanawake wanasiasa au ma MPs walikuwa wanasema ati Gachagua aliwaita malaya. So sijui kama Gachagua uliwakula wote, ukajua ni huu ni virgin ama huu ni malaya. So unaona amekosea wanasiasa na bado amekosea mpaka wananchi. Kwa hivyo Mkenya mwenye utaenda JKIA kesho na kuhurumia sana, na ukishikwa huko uwekwe ndani, usiseme mimi sikukuambia. Alafu ya pili nikimalizia na hii maneno ya corruption, Kasongo Kaongo, wewe ndo king of corruptions, wewe ndo kingpin ya corruption. Wewe uko na nyota pia ya corruption. Maneno ya kupitisha mswada ati unataka Kushika Sifuna ati yeye ndo anasponsor ma MPs, anawapatia pesa, ati ako kwa hiyo mix ya corruption. Wacheni kuwekelea mwenzenyu hiyo makosa. Wanasiasa wote wako na corruption ndani yao, hao wote ni corrupt. Inafaa nyi wote inafaa mstep down, mutoke nje ya parliament, nje ya senate. Tunawachagua one by one, mkirudi hapo upya. Na hiyo corruption ndio imefanya hadi makauntis mingi haziwezi pata maendeleo.
Sawa sawa sawa, kuja side.
Najua hayo machache tutawachia na hapo.
Bro, kuja hii side.
Asanteni.
Sa kuja, ngoja ngoja gari.